Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo tuna ndoto 7 utajiri utaweza kukufuata ukianza kujua kanuni za Mungu. Yaani Mungu ameshaachilia roho ya utajiri. Sasa utajiri unaozungumza upo wa rohoni na wa mwilini, na mtu yeyote anayemwamini Mungu akatembea kwenye sheria yake na kufanya mapenzi ya Mungu, Mungu anambariki. Ndio maana Yesu mwenyewe akamwambia Petro, Yakobo na Yohana na wanafunzi wake, atakayejitoa hapa duniani akaacha vitu vyote akanifuata mimi atapata mara 100 hapa kisha uzima wa milele. Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14 anakwambia ukifata sheria zangu na amri zangu hizi baraka zitakupata. Kwa hiyo baraka ya Mungu ni kubwa. Ndio maana tunaona Ayubu naye alibarikiwa, Ibrahimu alibarikiwa, Suleiman alibarikiwa, na watu wote wa kizazi hichi wanaomjua Mungu wanabarikiwa. Kumbuka Mungu ameachilia neema tofauti tofauti na wito tofauti tofauti kwa watu tofauti tofauti. Kuwa mtumishi wa Mungu ina maana wewe unatakiwa uwe na utajiri wa rohoni, si wa mwilini. Hata wa mwilini ukiwa nao, basi usikupeleke kumuona Mungu si wa thamani na kuwaongoza watu kwa kuwapoteza. Lakini watu wengine kuwa matajiri wakubwa na kuwa mabilionea wakubwa inawezekana, kwa sababu maandiko yanasema hakuna mtu aliwahi kuwa tajiri kama Suleimani au kama Ayubu. Na utajiri wote, fedha zote zinatoka kwa Bwana. Soma kile kitabu cha Isaya 45:3, anakuambia atakupa hazina za gizani na mali za mahali pasiri palipojificha. Lakini soma Hagai sura ile ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 9, anakuambia fedha na dhahabu ni mali zangu, asema Bwana wa majeshi. Lakini tunamwona Yesu alipozaliwa kwenye Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12, mamajusi wanamletea uvumba, mane mane, tunu na dhahabu. Lakini tunaona wakina Petro baada ya kuliamini neno la Kristo wakazidiwa na samaki hadi wakawaita majirani kuja kuwasaidia. Kwa hiyo katika Kristo kuna utajiri wa kimwili na wa kiroho pia. Sasa ukiona ndoto hizi, jua Mungu ameachilia neema ya kutajirika. Unachohitaji ni kujua kanuni za kumpendeza Mungu ili ile baraka isije ikakuacha. Ni pamoja na kusoma neno, kuishi maisha matakatifu na kumpenda, kusoma neno, kuomba na kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu na kuwa mbunifu na mtu asiyekata tamaa hata siku moja. Sasa twende moja kwa moja tuangalie hizo ndoto. Ndoto ya kwanza, unapoona unaona dhahabu ndotoni. Ndoto ya pili, unapoona matunda na mazao mazuri au mavuno mengi. Tatu, unapoona ndoto unapata tuzo au unapata medali. Nne ni ndoto unashangaa unanyeshewa na mvua. Tano, unashangaa unabarikiwa na mtumishi na unatabiliwa maneno mazuri. Sita, unapoona samaki wengi unawavua wengi. Lakini nane na saba na mwisho unapewa pesa nyingi, labda unapata kanisani au mtu unayemwamini unaona anakupa pesa nyingi, au unaokota pesa nyingi ambazo hazikuwa za wizi na zilikuwa nzuri, zilikuwa hazijachakaa na ni nzuri. Au ulikuwa labda unafyeka au unafagia eneo la nyumbani kwako ukaokota fedha nyingi. Na maana ukombozi huo ambao umeupata, Mungu ameachilia baraka na neema za utajiri na kuongezeka. Mungu akupe neema uweze kujua siri za mambo ya kiroho ili uweze kushinda. Kumbuka maisha yapo rohoni, aisee. Ukiwa unaenda kimwili kuna vitu vingi sana utapoteza. Mungu anazungumza rohoni kupitia ndoto, maono. Soma Ayubu 33:14 mpaka 16, lakini pia soma Hesabu sura ile ya 12 mstari wa 6. Soma pia kitabu cha Habakuku sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 3. Utagundua nini ninachomaanisha na utaweza kumshukuru Mungu na kutembea kama anavyotaka. Nawapenda. In Jesus name. Shalom.